Mbele kwenye taarifa zetu ni kwamba hoteli za kitalii katika maeneo ya pwani zimeanza kushuhudia ongezeko la watalii wa nyumbani tofauti na ilivyokuwa miezi michache iliyopita. Hii ni kutokana na kukamilika kwa muhula wa masomo pamoja na sheria kali za kimataifa za kudhibiti msambao wa virusi vya korona na zinazohusiana na usafiri. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa ukanda wa pwani Tobias Chanji, gharama ya uchukuzi inawapunja wengi.
Katika mwaka wa kawaida mwezi Oktoba hukaribisha watalii wengi haswa kutoka ughaibuni, na biashara hii hunoga hadi mwezi Machi mwaka unaofuatia, huku wageni wa humu nchini wakiongezeka mwezi Disemba. Lakini kufuatia kubadilishwa kwa kalenda ya masomo na sheria kali za kimataifa za usafiri kudhibiti korona, mambo yameanza kubadilika. Hoteli ya Lawford mjini Malindi ni mojawapo ya hoteli ambazo zinashuhudia ongezeko la wageni wa humu nchini.
We opened 2 years ago the hotel inside the compound, just before COVID, and with the pandemic was a real disaster. But there was one good thing, and was that local people, people from Nairobi, from rediscovered their own country, their own coast, because they were not coming here anymore. They were going to Dubai or somewhere else.
Hata hivyo, baadhi ya nchi zinaonekana kulegeza kamba kwa sheria zao na kuna imani ya kupata wageni wa kimataifa. Kawaida mji wa Malindi hupata watalii wengi kutoka taifa la Italia.
There are a few guests still coming from Europe and from United States, but just a few. We hope for the future that they will come back because we need them as well. We need the local people, but also foreigners as well, yes.
We're going to stay here for three nights, right? 3 nights. And so far my experience of this place is amazing. The view is amazing.
Gharama ya uchukuzi na utekelezwaji wa sheria za kudhibiti korona vinawauma vichwa wadau wengi.
The challenge that inasumbua sana, I think, ni the transportation cost. Utapata iko increased ukidifana the normal days kama kuna the pandemic. So unapata saizi the transportation cost imekuwa high, si kama venye ilikuwa. So unapata, like for example, we came with 1600 per person, but we could get like the early days ilikuwa ikuwe ni 1000.
The challenges we have been facing during this COVID period is that when guests they come, we have to follow all the protocols of the COVID. Everywhere we put our sanitizer, we put masks, all the staffs, they have to be vaccinated. And when the guests they check out, we have to sanitize all the houses.
Nao Wakenya ambao pia wanatumia fursa hii kununua baadhi ya hoteli ambazo zilifungwa kufuatia biashara duni. Wengi wa Wakenya hawa ni wale waliokuwa wamewekeza ughaibuni. Mfano, akina dada hawa wawili waliokuwa Marekani kwa zaidi ya miaka 20 wamewekeza katika hoteli ya Villa Safari.
We are in Malindi for a few months now, just probably about 6 months, and we have decided to come here, my sister and I myself being a diaspora returnee from USA, Maryland, and we have come and invested in hospitality, in buying a villa where we are offering Airbnb services.
What we have here is a villa that is built in a fusion of Giriama Swahili style, which has high makuti roofs and a lot of open spaces.
Mombasa ni miongoni mwa kaunti za pwani zinazoshuhudia ongezeko la wageni wa humu nchini. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha utalii cha KCTA Victor Shtaka.
The whole of last week, for the whole of the last 2 weeks in Mombasa here, all the hotels have been full, but because of MICE. Now, school holidays are coming in about 1 week's time. Bookings have really gone up. So yes, but this is all domestic. We are starting to get, Lufthansa is coming back in November. There'll be a second charter coming in for Ukraine. So yes, it will pick up, but it's not as high as it should have been.
Usikuwe stingy, tumia pesa ikuzoee.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.